Wa leo ambao ni Wakristo halisi tuliopo sasa, tuna Ukristo wa mazoea na sio Ukristo wenye njaa ndani yake. Kama ambavyo jamaa anasema nina neno juu yako, umeuacha upendo wa kwanza. Maana anaupima upendo wa kwanza kwa matendo ya kwanza na matendo ya leo. Miaka kadhaa nyuma ulikuwa mtu wa kufunga bila kuhimizwa, ulikuwa mtu wa kuomba bila kuhimizwa, ulikuwa mtu wa kumtafuta Mungu peke yako, huhitaji mtu akuhimize, huhitaji ratiba ya maombi ya kanisani ukaombe, ulikuwa unaomba. Baada ya kuomba for 3 years, 4 years, Mungu hajakujibu, Mungu hajakutendea, nini kimetokea? Umeacha kuomba ile kama mwanzo, umeacha kufunga ile kama mwanzo. Kuna watu walikuwa wanaamka saa 9 kuomba, sasa hivi hawaamki tena. Kwa nini hawaamki tena? Pendo la kwanza limeondoka. Pendo la kwanza likiondoka, maana yake ni kwamba umepoteza nini? Njaa. Kilichokuwa kinakufanya unaamka saa 9 kuomba ni nini? Ni njaa. Kuna njaa ulikuwa unataka kutaka kumjua Mungu zaidi. Kuna namna ulikuwa unataka kumwona Mungu akijifunua kwenye maisha yako. Baada ya miaka mingi kwenda, pengine Mungu hajakujibu, umeona vya nini sasa mimi naendelea kuteseka? Umeamua kumwacha Mungu, umetulia. Kwa hiyo njaa hakuna. Mungu anataka aje sasa akushibishe. Akiangalia ndani haoni njaa, anaona wewe umeshiba, anakuacha. Kuna watu ambao wameingia kwenye huduma huko, wamekuja makanisani kwa sababu moja tu, na changamoto zangu nataka Mungu anitetee, na shida zangu nataka Mungu anisaidie. So amekuja na hiyo njaa, amekuja na hiyo shauku, Mungu aniponye, Mungu anipe mume, Mungu anipe watoto, Mungu anipe mke. Amekuja huko sasa mwaka wa 3 huu Mungu hajamtokea. So ile shauku ya kumpenda Mungu imepotea, kwa sababu hakuja kwa sababu ya njaa ya Mungu, alikuja kwa sababu matatizo. So Mungu leo akikuangalia anasema, aha, nalijua mwanzoni kuja kwa sababu ya matatizo yako, nilichelewa kukupa ili kwanza nitengeneze room ya mahusiano kati ya mimi na wewe, ila nimekuona umepwaya, umepungua. Mungu anasema haya, sikupi hivyo unavyovitaka. Na kumbuka mara zote Mungu anakunyima unavyovitaka, sio ili uondoke kwake, ili uendelee kumsogelea, apime kiwango cha mahusiano. Mahusiano akiridhisha, anakupatia ambavyo hata hujaviomba. Haleluya, haleluya. So heri wenye njaa na kiu ya haki. Njaa ya nini sasa? Njaa ya nini? Tunaanza sasa hapa. Njaa ya nini? Kama ni heri wenye njaa na kiu ya haki, unadhani Yesu alikuwa anazungumzia njaa gani? Ya ugali maharage? Ya wali nyama? No, Yesu anazungumzia njaa ya kutamani zaidi kuhusu Mungu, ya kumtamani Mungu zaidi. Umesikia Mungu anaokoa, wewe umetamani nini kuhusu huyu Mungu? Umesikia Mungu anainua, wewe umetamani nini kuhusu Mungu anayeinua? Umesikia Mungu anabariki, umetamani nini kuhusu Mungu anayebariki? Kiwango chako cha kutamani kitatuonyesha kiwango cha nini? Cha njaa. Njaa haitakufanya ukae, njaa inakufanya uende kutafuta. Haleluya, haleluya. Njaa haitakuruhusu ukae. Hakuna mtu mwenye njaa anayekaa. Njaa inakufanya usilale. Njaa inakufanya uamke uende ukahangaike utafute chakula. So ukiwa na njaa hautanyamaza. Ukiwa na njaa utaomba, ukiwa na njaa utasoma neno, ukiwa na njaa utatafuta wapi ambapo nitapata chakula. So ukosefu wa njaa ya kiroho tafsiri yake ni kwamba humtaki Mungu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kuna njaa, kuna kiu. Kumbuka maji hayashibishi. Maji hayashibishi, ila kuna kitu kinashibisha. Heri wenye njaa na kiu. Kwa nini hajaishia kwenye chakula tu peke yake? Kwa sababu njaa maana yake chakula. Kwa nini ameweka kiu? So kama ayala ayatamanivyo maji, ndivyo roho yangu na zaidi ya kutamani. Si ndio? Mnamjua ayala? Ayala ni mnyama fulani ambaye anakaa jangwani, sehemu ambapo kuna maji, anaishi huko. So maji ni ya msimu. So anakuwa mbali huko na sehemu ambapo kidogo kidogo kuna sehemu ambapo maji hutuama, anakuwa mbali huko. Lakini Biblia inatueleza kwamba huyo ayala amesha kariri harufu ya majira. Yaani yeye anaishi kwa harufu ya majira. So kuna harufu ya majira akisikia, ndani yake anajua msimu wa maji unakaribia. So anatoka huko mbali aliko, anaanza kusogelea sehemu ambako anajua maji yanatuama. Na akiwa anakuja anakuwa na shauku, anakuwa na kiu. Anajua kabisa kwamba nikikosa huu msimu nimepoteza mwaka mzima bila maji. So anakuwa na shauku kubwa, anasogea pale. Amumjue ayala, mnyama pale hivi mrefu ana mapembe yaliyogawanyika huku juu. So anasogelea pale, anakuwa na shauku. Nyie mkiona mawingu mnafurahia mvua inanyesha. Yeye akiona mawingu kwake ni kama sherehe. Bwana, wakati wa kurejelea umefika. Kumbuke aliyeandika ayala hakuona, sio kwamba hakuona wanyama wengine, aliwaona, ila kuna namna alimsoma ayala. Daudi alimsoma ayala, akajua ayala kitu cha ziada. Ayala msimu wote wa mwaka anaweza kawa yuko busy porini, lakini karibu na mvua pale anatoka aliko, Anasogea sehemu ambako maji hutuama. So akifika anakunywa maji, anakunywa maji, anajua nikipoteza hii fursa mwaka mzima nitakuwa na mateso. So anakuwa na shauku, na ndio na nafsi yako inatakiwa kuwa hivyo sasa. What do you desire for God? Unatamani kuhusu Mungu. There are times in life God never give you what you want. He will never give. Not he will not. He will never, never give you what you want until when you reach a point of intimacy, the level where he is very sure you won't leave him. Kuna watu Mungu hatawabariki sio kwa sababu Mungu hawezi kuwabariki. Mungu hahitaji magari, Mungu hahitaji mamilioni, Mungu hahitaji manyumba, Mungu haishi kwenye nyumba ya mtu. So anaweza kukupa hata wewe. Hata wewe Mungu leo anaweza kufanya kuwa milionea. Tanzania tukakuimba Asheri milionea. Mungu anaweza, lakini Mungu anakuangalia, okay, nikupe kwa nini sasa? Kwa nini nikupe? Yaani kwa nini nikupe? Hana sababu. Hana sababu. Ila ukiwa na sababu za msingi mbele za Mungu, Mungu nipe hiki kwa sababu, Mungu nipe hiki kwa sababu, Mungu anaipima sababu yako, akiona inatosha, anaangalia njaa. Njaa ya uhitaji hicho kitu. Amen? Amen?